Tunaenda tena kujifunza siku hii ya leo. Tunaenda kujifunza, bado nasema tuko katika zile tips, maachilio ambaye Bwana amekuwa akiachilia kwetu tangu tulivyomaliza prayer summit. Na hata leo tena naona ametuachilia tena neno lingine. Nafikiri alitaka atuwekee vitu vichache kabla hatujavuka mwaka, na naamini hivyo kwamba hata leo yale ambayo ametuwekea ni ya kututoa hatua moja tena kutuingiza katika hatua nyingine. Amina. Kumbuka tangu tumemaliza prayer summit, Bwana amekuwa akisema na sisi masuala ya wanafunzi, na tumepita katika vipengele kadhaa. Halikuwa somo rasmi kwamba tunaenda nalo kwa vipengele hivyo, lakini imekuwa kila wakati anakuja analeta kitu ambacho kinafanana na kile ambacho kimetoka ama tumetoka kujifunza. Na hata leo ametupa tena kujifunza kuhusu ya wanafunzi. Na maana yake naona ni kwamba anatutengeneza katika kukaa kwenye hali ambayo itatupa sisi uwezo wa kutembea na mwendo wake anaokwenda kuuachilia kwa ajili ya kanisa, ili tusije tukaachwa nyuma. Kuna hali ambayo mtu ama wanadamu ama sisi kama kanisa tumekuwa tunaishi tukiwa katika hali ya mazoea, lakini niseme tu kwamba na tuufunge huo ukurasa. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tuweze tusije tukaachwa nyuma. Tunaweza tukajikuta tunaachwa kwa sababu ya hicho kitu ambacho kinaitwa mazoea. Amina. Katika kipindi kilichopita, kwa maana Jumapili iliyopita, tuliweza kuangalia kuhusiana na namna gani naweza kuwa mwanafunzi. Tukaona kwamba kuna kujikana mwenyewe, na tukaona ya pili nifanye nini. Haya, wanafunzi tunawatafuta sasa. Tulisema kujikana mwenyewe, ya pili nani anaweza kusema? Karibu. Ni ubebe msalaba wangu. Ya tatu, mwanafunzi mwingine, ni mfuate. Amen. Msio mnanitazama hivyo mtanifanya nikimbie huku madhabahuni. Yesu asifiwe. Mtanifanya nikimbie. Amen. Nilitaka mcheke. Maana mmekaa sana kimya hivi mnaniangalia. So tukasema jikane na mwenyewe, beba msalaba wako, anza kumfuata Yesu. Amen. Kwa hiyo sasa tukaona pale ninamfuata kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukaa na kuanza kujifunza kutoka kwake. Kwamba sasa hivi ama siku hii ya leo sasa tunataka tumuone huyu mwanafunzi sasa ambaye anamfuata Yesu kwa ajili ya kujifunza, ambapo kichwa cha somo kinasema wanafunzi na maandalio ya maisha ya usulubisho. Wanafunzi na maandalio ya maisha ya usulubisho. Wanafunzi na maandalio ya maisha ya usulubisho. Kwamba sasa nimekubali na mfuata Yesu anifundishe, anielekeze, niko tayari kumsikiliza. Napokuwa katika kipindi hicho, ni kipindi ambacho sasa naingia kwenye maandalio sasa ya usulubisho wangu. Kwamba naingia kwenye kipindi ambacho cha yaani makorokoro, kuna vitu, kuna tabia ambazo zimejengeka ndani yangu na zikajitengenezea uhalali. Na ule uhalali hata wakati mimi nasema hii ni roho inanisumbua, hii ni pepo inanisumbua, kwa hiyo ngoja nikemee aondoke, ile tabia inabaki kwa sababu imejenga uhalali. Kwa hiyo najikuta nakuwa mtu wa aina fulani ambaye watu wananitambua mimi ni mtu wa aina fulani, ambapo watu wamezoea kuniona kwamba mimi ni mtu wa aina fulani. Kwa hiyo hata mtu akikwambia hebu muelezee Helena alivyo, utaweza kumwelezea kutokana na jinsi ambavyo nilivyo unavyoniona. Kwa hiyo sasa hicho ndicho ambacho tunataka kukiangalia leo, kwamba muonekano wangu Mbele za kila anayenitazama, mbele ya kila mtu. Wachana na ile hali, kwa sababu kuna wenye chuki zao. Mimi sizungumzi habari za hao watu, wale wako tu kwenye wenye wivu, sisemi habari zao, hao wapo. Na wale wanaweza wakadescribe tofauti, wakatoa maelezo tofauti, lakini tunazungumzia uhalisia wangu kwamba mimi Helena ni nani. Kwa hiyo naonekanaje? Naonekana ninavyoonekana kwa sababu kuna hali ambayo imejijengea uhalali ndani yangu kwamba mimi ndio huyo wa hali hiyo. Kuna mtu ameelewa? Nimeeleweka eh? Kwamba mimi ndio huyo wa hali hiyo, ambapo hali hiyo ambayo imejenga mizizi ama imezaa mizizi na ikapenya katika kina cha ndani, ni hali ambayo hata maombi yakifanyika hali hiyo inabakia. Mapepo wataondoka, lakini hiyo hali nitabaki nayo. Hata nikisema natubu, nitaingia kwenye maombi ya kutubu, nitalia we, nitasema we, vitaondoka vitu vingine, lakini hiyo itabaki, kwa sababu hiyo ndiyo inayomzungumza Helena ni nani. Helena ambaye aliyezoeleka kuonekana akiwa huyo. Na hiyo ni kitu ambacho adui shetani hukipanda ndani ya mtu ili mtu huyu aendelee kubeba sura yake shetani na mfano wake akiwa ameokoka. Sasa kuna vitu kama si mawivu nini hivyo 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 hivyo, achana navyo, vile vinaweza vikaondoka, na ukasimama ukashuhudia ukasema, kwa kweli mimi nilikuwa nikimuona mtu akiwa amefanikiwa moyo wangu ulikuwa unauma, lakini sasa hivi sisikii tena kuuma. Hiyo ni rahisi kuondoka, lakini ninachokizungumzia ni ngumu. Na sasa ninapokuwa nimehama ama nimetoka katika ile hatua ambayo tumemalizana nayo Jumapili iliyopita, kwamba sasa tunataka kuingia kwenye hatua nyingine ambayo hali hiyo sasa ndiyo kizuizi kikuu cha mimi kuingia katika hatua hiyo ambayo inatakiwa kuingia. Kwa maana kwamba kama mimi kuwepo kwangu kuwa mwanafunzi wa Yesu kunaniingiza kwenye maandalio ya usulubisho wangu, hali hiyo itanizuilia mimi nisiingie. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Hali hiyo itanizuilia mimi nisiingie. Kwa nini? Kwa sababu nitakapokuwa nimeanza hatua za furaha yote niliyonayo ya kwamba sasa nilikuwa najisikia vile, sasa imeisha, nilikuwa sasa imeisha, katika furaha hiyo sasa ninapoandaliwa kuingia katika usulubisho ambao usulubisho huo ndio utakaoniweka, utaniingiza sasa katika hatua nyingine ya kufanana na Kristo. Tukizungumza habari ya mwanafunzi, mwanafunzi hajampita mkufunzi wake na hata siku moja hawezi kufanana na mwalimu wake. Si ni kweli jamani? Haiwezekani. Sasa hiyo ni nafasi nyingine, lakini sasa nafasi hiyo ndiyo inayomwandaa mtu kuweza kuingia kwenye ile hatua ya kufanana na mkufunzi wake ambaye ni Kristo Yesu. Kwamba inafika mahali sasa nafikishwa kwenye hatua ambayo na watu wakitaka kumwona Kristo Yesu wataniona mimi, wakiniona mimi watamuona Kristo. Kama vile Kristo alivyosema, anayetaka kumuona Baba akiniona mimi amemuona Baba. Kwa maana yake ni kwamba Kristo Yesu pamoja na kwamba alikuwa hapa duniani, Kristo Yesu pamoja na kwamba alikuwa amevaa mwili wa damu na nyama, lakini tabia za kiungu alibaki nazo, hakuziachilia. Hakuwa kusema kwamba sasa Bwana dunia hii mimi ndio niko hapa sasa na maisha ya duniani yako hivi, kwa hiyo na mimi inabidi niishi hivi, kwa hiyo hivi hata ikiwa hivi kidogo hakuna shida, kwa sababu ndio hali halisi ya hapa. Tabia za kiungu alibaki nazo, na hizo tabia za kiungu ndizo zilizomfanya yeye aweze kuonekana kwamba Mungu haonekani wala hashikiki, lakini yeye akaweza kumwakilisha Mungu na Mungu akaonekana. Mungu akaonekana duniani, Mungu akaonekana katikati ya wanadamu, kwa sababu Yesu Kristo alibeba ile tabia. Kwa hiyo sasa sisi katika hatua hii ambayo tunaizungumzia leo, Ni hatua ya maandalio ya usulubisho wangu. Ni hatua ambayo kuna maneno ambayo tumekuwa tukiyasema, kuna hali ambazo tumekuwa nazo kwamba ukiweza kuvuka hatua hii, maneno haya yatabakia kuwa historia katika maisha yako, na hali hizo zitabakia kuwa historia katika maisha yako, kwa sababu hautakaa ukaziona tena. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio ile hatua ya kuingizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kuingizwa katika eneo ambalo hayo mambo hayatakuweko wala hayatasikika tena. Kwa maana yake ni kwamba kuna hali utaitafuta ndani ya nafsi yako, kuna mawazo utayatafuta katika akili yako ambayo ulikuwa ukiyawaza, hautaweza kuyaona. Kwa nini? Kwa sababu hayako tena, kwa sababu wewe hauko tena. Yule wa hali ile ambaye tumesema hayuko tena, kwa sababu ile hali ndio ilimfanya Helena akayasema maneno yale. Ile hali ndio ilimfanya Helena akawa yule. Ile hali ndio ilimfanya Helena akawa na mtazamo ule. Ile hali ndio ilimfanya Helena akawa hivyo alivyokuwa ameonekana. Kwa maana yake ni kwamba ile sura ya Kristo ambayo inayotakiwa kuumbika kwetu inaumbika baada ya mtu kuingia kwenye usulubisho wake. Kwa hiyo sura ya Kristo itaumbika ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sura ya Kristo itakapoumbika ndani yangu, Kristo Yesu nitaonekana kwa sura iliyo ya Kristo. Kwa hiyo mimi sasa nitaweza kuwa mwakilishi ama wakili mwema wa Kristo Yesu hapa duniani. Paulo alisema katika Wakorinto ya kwamba sisi ni mawakili, tuhesabuni hivyo ya kwamba sisi ni mawakili wa Kristo Yesu. Mimi nampenda Paulo sana kwa sababu kwa zile hatua alizozivuka ndio tunazojifunza. Alizivuka akawa na ujasiri wa kutamka maneno ambayo sisi tumeokoka hatuna ujasiri huo. Kwa alipokuwa anawaambia kwamba tuhesabuni hivyo, huyo ni mtu ambaye ana uhakika na jinsi alivyo sasa. Paulo huyo ambaye ndio yule ambaye tumesoma habari zake ama tumekuwa tunasoma habari zake mpaka ameingia ndani ya Kristo, mpaka ameenda katika hatua ya kufika kuwa sasa anamwakilisha Kristo hapa duniani, na anatangaza ya kwamba mnavyotuona mtutambue hivyo na mtuhesabu hivyo, kwamba kwa watu waliookoka ni wachache sana wenye uwezo na ujasiri wa kusimama kuutetea wokovu alio nao ama kuutamkia wokovu alio nao kwa ujasiri. Nikisema kuutamkia, sio kusema nimeokoka, kuzungumzia msingi uliousimamia, mahali ulikosimama, kwamba hapa ndio nimesimama, huwezi kunitoa hapa. Na ukiwa na uhakika ya kwamba ulikosimama ndio uli kwenye msingi wa Kristo. Sasa ni wachache waliookoka wenye uwezo huo, kwa sababu tuliookoka wengi, asilimia kubwa, hatuna uhakika na msingi tuliousimamia. Ndio maana mpaka leo unakuta kwamba kuna hali ya kuyumba. Leo hii utakaa utamfundisha mtu atajifunza, ndio yuko hapo kwenye kipengele cha uanafunzi, atafundishwa, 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 akitoka hapo anaenda hana uhakika tena na kile alichofundishwa. Huyu amesimama kwenye msingi kweli? Hajasimama kwenye msingi. Mtu aliyesimama kwenye msingi ndio huyo ambaye kama Paulo tunasema anafika mahali anasema, na unihesabu kama mimi ni wakili wa Kristo, kwa sababu ninaujua msingi niliosimama juu yake, na hayo unayoniletea mimi siyajui na siwezi kusimama katika haya, kwa sababu kweli ya Mungu ndiyo hii na itabakia kuwa kweli. Sasa hiyo michanganyo ambayo shetani ameweka hizo hali ndani yetu ili nafsi zetu ziishi katika makubaliano na mambo yake na ajenda zake. Kwa hiyo utakapokuwa unaishi katika makubaliano hayo hautagundua tatizo. Lakini ukiingia kwenye hii hatua ninayosema sasa, ukirusha mguu tu hapo utaliona tatizo. Tatizo utaliona kwa sababu utasikia kama umenaswa na umeme, unapigwa shot ya umeme, kama vile unaenda unagusa kwenye umeme ambao una hitilafu. Ukigusa tu utasikia wewe mwenyewe unaondoa kidole chako. Si kuna mtu anaelewa unasema nini?
Haiwezekani katika wokovu ambao tulionao na hatua ambayo tunatembea nazo, kama kweli tumefika kwenye hatua hii, alafu mtu anaweza kukaa chini akasikizishwa habari mbaya, potofu, mbovu zisizompa Kristo utukufu, na akaendelea kukaa pale asipigwe shoti. Kuna mtu ameelewa nimesema nini? Yaani akaendelea kukaa hapo, kwa maana yake ni kwamba mathalan amekuja Julian kwangu, tunazungumza mpaka anaanza kuongea vitu ambavyo havifai, anaanza kuongea vitu ambavyo sio vya Mungu, anaanza kuongea vitu ambavyo labda kusengenya na mambo mengineo mengi, ama ananitongoza, yani mambo mengi katika nyanda mbalimbali. Alafu mimi nisipigwe shoti kwa sababu hicho ambacho sasa sio Julian, mimi natoa mfano, hicho ambacho kilichoko ndani ya Julian kimebeba ufalme mwingine, na mimi ambaye sasa ndio yuko mbele yangu nimebeba ufalme mwingine. Kwa hiyo chochote ambacho kinatoka katika huo ufalme ambao ameubeba yeye, kikija kikiachiliwa hizo cheche ziweze kunifikia mimi, zikifika zitakutana na umeme wa huko. Kwa hiyo zikikutana, yani ile hali, mimi sijui, mimi sijasoma sana, lakini nikisema hiyo shoti mtaelewa kwamba zinakuja kukutana na mtu ambaye nafsi yake imekita katika ufalme mwingine, haijui mambo hayo tena. Kwa hiyo sasa unaanza kusikia kuna kitu hakiko sawa hapa. Una sensa inaanza kufanya kazi. Unaona kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa. Kwa hiyo ni mawili. Unasema tu moyoni, nikiachana na Julian leo sikai tena karibu yake, ama nimsaidie, ama nimkatize kwa kuzungumza kinyume na yale anayozungumza yeye. Sasa hapo ndio tunapozungumzia ule ujasiri ambao watu tuliookoka hatuna, na hatuna kwa sababu hatujafika kwenye hatua hiyo ambayo Bwana anatuandaa kufika hapo. Sasa hiyo hatua ambayo tunataka kufika ndio kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kanisa linalokuja kuchukuliwa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa ambalo ama mtu ambaye ndani yake amewekezewa michanganyo ya kila sampuli, siku hiyo Kristo akija itapiga shoti pia kwake, maana hataweza kuunganika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari connection yake ilisha connect upande ule mwingine. Kwa maana hiyo haitawezekana kwake kwenda. Sasa Mungu anatupa neema ya kuweza kujifunza. Mimi nitajitahidi kwa kadri ninavyoweza kueleza, maana kuna vitu vingine mimi sivijui. Unajua unapopewa mimi naandika tu, mimi naandika. Sasa nitajaribu nione kwa jinsi Roho wa Mungu atakavyokuwa anaelezea hii kitu anayotaka kusema hii, kwamba anaipeleka kwa sura ipi, basi na kwa sura hiyo hiyo tutajifunza. Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba wanafunzi ni maandalio ya maisha ya usulubisho wangu, kwa maana ni maandalio ya mimi kuingizwa kwenye maisha yangu ya rohoni katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi ni maandalio ya maisha yangu ya usulubisho, kwa maana ya ni maandalio ya kuniingiza mimi sasa kwenye maisha yangu ya rohoni katika ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa Mungu. Baada ya kuja kuuelewa wokovu kwa sura hiyo, nilijiona kwamba nilikuwa punguani, na nikamshukuru Mungu kwa kunihifadhi na kunitunza. Nikayaona maisha yangu yalivyokuwa yanaishi hatarini bila mimi kujua ama bila mimi kuona. Na hayo ndiyo maisha ya watu wengi ambaye sisi tuliookoka tunaishi hatarini, ama tumebeba maisha ambayo yako kwenye mazingira hatarishi bila sisi kujua. Lakini maisha ya rohoni ndiyo maisha ambayo Adamu na Hawa waliyaishi kabla ya anguko. Haya hata siwezi kueleza sana, maana tushajifunza sana katika kila maeneo kuhusiana na hayo. Maisha yangu ya rohoni Ama maisha hayo ya rohoni ambayo ndio sasa nafanyiwa maandalio ya kuingia huko, ndio aina ya maisha ambayo Adamu na Hawa waliishi kabla ya anguko. Na kipindi hicho hakuna kitu kilisimama kama kizuizi kwa Hawa na Adamu mbele za Mungu wao. Hakuna. Ndio maana Mungu alipokuwa anakuja kuzungumza nao, waliweza kukaa wakazungumza, kukawa na ule uwazi, ukaribu wa kiuhalisia wa ule ushirika ambao wa mazungumzo ya ana kwa ana kati yao na Mungu. Sasa hayo ndiyo maisha ya rohoni ambayo mtu aliyeokoka ama kusudio la wokovu ndiyo hilo, kwamba mtu aliyeokoka ndiye anayetakiwa katika tangu siku niliokoka nipelekwe hatua na hatua na hatua nikielekezwa huko, ili nianze nifike mahali nianze kuishi maisha yale yasiyokuwa na uzuilio wowote kati yangu mimi na muumba wangu. Sasa hapo ndipo mahali ambapo hatua ya uwanafunzi huwa inatenda kazi ama inatendewa kazi. Kwa maana yake sasa huyu ni mwanafunzi. Kwa hiyo ni mwanafunzi anafundishwa namna atakavyoweza kuishi na muumba wake. Anaanza kuelekezwa, anafundishwa ili sasa katika kufundishwa kule, na maana kwamba kuna usulubisho unafanyika ndani ya mtu huyu. Kila hatua anayokwenda nayo anaingizwa kwenye kusulubishwa kwake. Kusulubishwa kwake manake ni nini? Kusulubishwa manake ni kuvunja nguvu ama kuharibu nguvu ya kila kizuizi ambacho kimekaa ndani yangu, na hakiwezi kuvunjika, hakiwezi kuondolewa kwa maombi yangu tu, bali kinaondolewa kwa mimi kukubali kuwa mwanafunzi wa kufundishwa ili niweze kuingia kwenye kutendea kazi. Sasa tukijifunza habari za kutendea kazi sawa sawa na Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 22, kutendea kazi kila neno, sio kutendea kazi kwa namna gani, ni kutendea kazi kwa maana kuruhusu lile nililofundishwa lifanye kazi ndani yangu ya kushughulika na kile kizuizi kilichoko ndani yangu. Kila kizuizi kilichoko ndani yangu, mimi nitoe ruhusa, nitoe nafasi ya kila neno, kila fundisho, kila hatua ambayo Bwana amenifikisha, niruhusu neno lake lifanye kazi ndani yangu. Si kazi ya mimi kujitahidi na kujifanya kwamba ndio najua naweza kwa sababu najua kuomba. Si kazi hiyo, bali ni kazi ya kuruhusu lile neno la Kristo liweze kushughulika na mimi. Sasa nisipotoa nafasi hiyo, hata nikifundishwa na mimi nisipotoa nafasi, sitaweza kuliruhusu lile neno likatenda kazi ndani yangu. Kwa maana yake mimi sasa nakuwa sijalitendea lile neno kazi. Kutokulitendea lile neno kazi ni kuufunga ule mlango wa usulubisho wangu, kwamba kila kizuizi ambacho kilichosimama na kunizuilia lazima king'olewe. Yaani hiyo ndiyo maana hatua hizi za wokovu tunaenda nazo, kwa sababu ni hatua hizo, kwa sababu mwanzo hakukuwa na kizuizi kati ya Adamu na Mungu. Na katika wokovu haukuletwa kuja kufanya comedy. Wokovu uliletwa ili kurejesha, kubomoa ile mipaka, kubomoa ule ukuta, kubomoa kila kitu, kila kizuizi ambacho kilimtenga mwanadamu na Mungu wake. Na hicho sasa ina maana mimi wakati kinabomolewa, kwa sababu ukuta huo umejengwa ndani yangu mimi. Ujumbe ukuta hujajengwa nje. Maisha ya taifa la Israeli yalionyeshwa katika mifano ya kiulimwengu, kwa maana ya utendaji wa kiulimwengu, taifa na taifa, ambaye ilikuwa inawakilisha sasa ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani, kwamba mara ukuta huu umejengwa, kujengewa ukuta uzuio, kwamba sasa mimi ni wa Kristo tu, Shetani anakuja na bomoa ule ukuta. Yale ni maisha ya wokovu.
Ambayo sisi ndio twaishi. Kwa hiyo unakuta kwamba vita ni vita hiyo ambayo sasa inatenda kazi. Wakati wewe unajaribu kujenga ukuta wako, sasa na umewaambia wenzako, jamani, mimi na hali yangu haya, tunakusaidia kujenga, tunaomba, tunakusaidia kujenga. Wanakuja kina Sanballat, wanakuja wale waliobeba wokovu feki, wanakuambia na wewe unadanganyika, na wewe unafikiri na hivi, na wewe unafikiria si nini, hii dunia hii, hicho mnachojaribu kufanya hamna. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwa hiyo wokovu ni maisha yale walioishi taifa la Israeli. Kwa hiyo ukuta uliojengwa umejengwa ndani yangu, na huo ukuta ndio sasa kazi inayofanyika. Kila fundisho ninalolipokea mimi katika nafasi yangu ya wanafunzi halina kazi nyingine isipokuwa kazi ya kubomoa na kujenga, kama alivyopewa nani? Yeremia. Yeremia alipewa katika Yeremia 1 ile mstari wa 10, alivyoambiwa kwamba nimekuita kwa kazi hii, nimekuumba kwa kazi hii. Yaani kwa maana kwamba huduma ya Yeremia tangu huko anaachiliwa, aliachiliwa akiwa amebeba kusudi hilo moja la kubomoa kazi za shetani na kujenga ufalme wa Mungu. Na aliandaliwa kwa ajili ya kubomoa ufalme ambao ulijengwa ndani ya taifa la Mungu. Ufalme ndio tunaosema unaojengwa ndani yangu na adui shetani. Kwa hiyo sasa Yeremia ndio alipewa neno la kwenda kubomoa. Sasa ukiangalia, nataka uipime hiyo vita. Sitazungumza sana habari ya Yeremia, lakini hiyo vita ambayo Yeremia alikabiliana nayo, maana yake ni kwamba angalia vita ambayo neno lolote linalotolewa na Mungu, aidha kupitia mtumishi wake ama umelisoma kwenye Biblia, ya kwamba neno hilo linakwenda kukutoa mahali hapo, kubomoa ukuta ule. Neno hilo linakutana na upinzani mkubwa katika maisha yangu mimi. Kwanza litakutana na upinzani wa kuonyesha kwamba jambo hili ni gumu, haliwezekani, haliwezekaniki. Lakini ndivyo ambavyo utendaji wake Mungu unavyotenda, kwa sababu wokovu kama ambavyo tulivyosema ni wa kunirudisha na kunitengenezea mimi maisha ya kuweza kuishi katika maisha yangu haya ya kiuhalisia ambayo yamebebwa na wokovu, yasiwe na kizuizi chochote kutoka kwa adui. Adui yupo yeye kama mzuiaji, lakini Yesu alisema hana kitu na yeye. Sasa huyo ndio mtu aliyeokoka, kwa maana ya kwamba kanisa ambaye anapoingia katika wanafunzi, ambaye anapovuka ile mipaka ambayo tumepita pita, ambapo sasa anaingia kwenye hatua ya kuwa mwanafunzi, ni kwamba sio kwamba anakuwa mwanafunzi ili akajaza makabrasha aliyoandika kwenye makaratasi ama kwenye vitabu kuhusu alichojifunza, bali ni mwanafunzi ambaye anatakiwa aruhusu sasa neno lifanye kazi ya kumtengeneza yeye, na kumtengeneza ni kumwandalia ama kumfanyia maandalizi ya usulubisho wake ili aweze kuingia katika hatua isiyokuwa na kizuizi chochote. Kwamba kile kizuizi kikiondoka, basi huyo Mungu ambaye ulikuwa kwanza ukapigana na ukuta ndio umuone, utamuona anakuja tu mwenyewe bila wewe kupigana na ukuta. Kwa nini? Kwa sababu ule ukuta ulikuwa unapigana nao umebomolewa. Na kama umebomolewa, yani nikisema ukuta kwa maana vile vizuizi sasa. Na kama umebomolewa, sio kwamba Mungu hataki kuwa pamoja nasi, sio kwamba hataki kutusogelea. Kama jinsi tunavyomtamani na yeye ndivyo anavyotutamani. Lakini kuna kizuizi, na kizuizi hicho kimepita uwezo wa mipaka yangu. Ule uwezo wa mipaka yangu niliweza kuomba hiki kikaondoka na kile kikaondoka, lakini sijaweza kuondoka katika ile hali ambayo mimi siye ambaye ndiye huyo sasa, kwamba nabeba sura ambayo sio ya Mungu. Na kama siibebi sura ya Mungu, kama sibebi mfano wa Mungu, hawezi kunisogelea. Kwa hiyo anakutana na kizuizi hicho sasa, kwamba anapoanza kuona kwamba aha, sura yangu imeanza kuumbika kwake na mfano wangu umeanza kuonekana kwake, kwa maana yake kuna vitu vinaanza kuonekana Kwangu mimi, ndipo naye anaanza kutengeneza mazingira yake ya kuanza kunisogelea, kwa sababu ni kwamba anaona kumeanza kupanguliwa vile vitu ambavyo vilikuwa vinazuia. Sasa mtu mwingine anaweza akasema kwamba mbona mimi nilifunga siku 40 nikamwona Mungu. Ni vyema utamuona, lakini hatadumu na wewe. Kwa hiyo ninachozungumza, nazungumza habari ya kudumu naye, kwamba hii ni progress ya maisha ambayo ni endelevu, kutoka ile hatua ukiprogress kuingia kwenye hatua nyingine, ukiprogress unaingia kwenye hatua nyingine, hadi kuja kufika kwenye ule utimilifu wa cheo chake, ambapo sasa naweza nabeba sura yake, kwamba nikifunga siku 40 ni kweli atakuja, lakini ndani yangu hakuna uwezo wa kumcontain. Yani jamani, mimi nikiamua nikiwa na pesa nikasema naenda dukani hapa nachagua, leo nimekuwa kama wale niliwaona wasanii wakubwa, nilikuwa namuona Michael Jackson siku moja, niliona clip yake na mabodyguard wake, anaingia, akiingia kwenye duka watu wote wanaacha kufanya shopping, anaingia yeye anagusa tu, inaondolewa, yeye anaitaka anagusa, anaiangalia, wala haulizi maswala, haulizi shilingi ngapi, haulizi ni dola ngapi. Vitu vinabebwa kwenye truck vinapelekwa. Sasa kama nyumba yangu ni ya vyumba viwili, chumba na sebule, mimi nikaenda kila kitu nagusa, nagusa, si nimetaka, nagusa, si nimeomba kwa sababu nimetaka, nagusa, nagusa, nitagusa kila eneo kwa maombi. Lakini vitu hivyo vikiingizwa kwenye truck na nina vyumba viwili, vitaingia ndani ya nyumba yangu? Ndio huo mfano sasa. Haviwezi. Na hata kama vitaingizwa ndani, vitabanana, mimi sitaweza kuishi humo ndani, kwa sababu hakuna mahali pa kukaa, hakuna hata sura nzuri ya vitu hivyo ambavyo ni vizuri havitaonekana kwa sababu ya ule msongamano wa mahali pale. Lakini sasa wakati yale mazingira yanatengenezwa kupitia ufahamu wangu, kwamba ufahamu wangu unaenda ukipokea, ufahamu wangu unaenda ukipokea, na kile unapopokea kuna mabadiliko yanafanyika. Natoka pale, na maana sasa nyumba yangu inaenda ikipanuliwa, uwezo wa kuweza kucontain, kubeba unaenda kuonekana, natengeneza mazingira, natengeneza nafasi. Kwa hiyo nafasi inakuwa, nafasi inakuwa. Nani alitufundisha wakati wa prayer summit kwamba fungua mlango wako Bwana utukufu aingie? Kwa hiyo nafika mahali Bwana anasema ishatengenezewa mazingira, kwa sababu kila kitu kimeondolewa. Kwa hiyo nafasi hii inanitosha mimi kuingia na jeshi langu. Kwa hiyo anaingia, anakaa, anaanza kupanga ndani yako kwa upya. Akianza kupanga kwa upya, ina maana kwamba wewe yule wa hali ile hautaonekana tena, kwa sababu sasa ni mipango mipya. Kwa hiyo anakuja na mipango yake mipya, anakuja na ratiba mpya. Alafu sasa ukifunga na kuomba, mimi sisemi habari ya kufunga na kuomba kutaka kuwasema watu wasifunge. Nataka kukuambia kwamba pamoja na kufunga na kuomba, lakini lazima uyatengeneze mazingira kwa ajili yake. Kwamba nikifunga na kuomba alafu nisiyatengeneze mazingira kwa ajili yake, hata kama atakuja, lakini yale yote yatakayokuwa yameletwa kwangu, mimi nitakosa uwezo wa kuyatendea kazi. Na ndiyo maana unakuta kwamba mtu anaweza kafunga, kafunga, kafunga siku 40, siku 5, siku 7, siku 14, siku 21 na akamaliza mfungo wake. Akitoka kwenye mfungo wake anaingia kwenye dhambi. Yaani anajikuta shetani alikuwa pale nje tu anamsubiria, kwa sababu anaijua nafasi ya nyumba yake. Anaijua nafasi ya nyumba ya mtu huyu.